Inapiga long ranges alafu mtu anafurahi mwenyewe anapojikanda. Angalia kwanza ile tarehe 19. Nimemfunga mimi. So amejikanda wenyewe pale. Imepigwa long ranges ya Chama. Imemkuta nani afisa nani yule kijana Msonda. Ikamkuta afisa kuchomekea Max Nzengeli. Max Nzengeli akaserereka nayo na Kijili ndani, Kijili akapiga akajifunga yeye mwenyewe. Alafu anabaki kutupigia kelele sisi tunasema nataka kuhama. Sasa ukiwauliza wao wanalalamikia waamuzi. Katika waamuzi ambao wanachezeshaga zile dabi tatu ambao kuna Kayoko, kuna Arajiga, kuna yule mwingine anaitwa nani yule? Risasi. Katika dabi zote tatu wote wale wamechezesha na zote mtoto wa Mudi kafa. Kwa hiyo sasa mimi bwana Mpenja, mimi nilikuwa nawapa ushauri wa bure. Kama wanaona waamuzi wa Tanzania hao ambao wanachaguliwa na TFF wanaona wanatubeba, waambieni sasa kwenye mechi ambayo tunacheza sisi, waambieni Mangungu achezeshe. Yaani refari awe Mangungu, linesman awe bosi wao Mudi, alafu nani fosho namuita, waambieni waje mweke ame yule Ahmed Ally ambaye ni msemaji wao. Kwa sababu kila mwamuzi sasa hivi hawamwamini. Angalia nimemkanda Coastal Union kule. Mambo ya musu, lakini analalamika, anasema eti lile, anasema sio goli, anasema sio offside. Unajua kwenye swala la mpira miguu bwana Mpenja, watu hawajaelewa kuna kitu kinaitwa onside na offside. Sasa yule Bareka alikuwa onside. Sijui mnaelewana bwana Mpenja. Kwa hiyo wao wanaposema offside, mwamuzi pale katafsiri ile sio offside, ile inaitwa onside. Sasa nasema watoto wa Mudi hajazidi, na ndio maana ikaitwa off.
Yaani kwamba hajazidi.
Ni kitu ambacho ni hatari hakionekani, lakini on ni kitu ambacho kipo ni kitu ambacho kionekani, yani ni hatari zaidi.
Off ni kitu ambacho ni hatari.
Off na maana ni kitu kionekani, unaona uende kibonyeza ni hatari, lakini onside ni kitu ambacho kipo kile kimeruhusiwa kipite. Kwa hiyo siku ile Baleke hakina shida.
Hakina shida.
Kwa hiyo siku ile yule Baleke alikuwa kwenye onside ambao ni taa ya kijani. Offside ni taa nyekundu, onside ni taa ya kijani. Kwa hiyo yule alikuwa kwenye onside ambao ni taa ya kijani. Kwa hiyo ulitaka hapa tumemkanda pale. Mwisho sema watoto muda anachokilalamika bado ana mawazo na ile goli la tarehe 19, kwa sababu mpaka sasa hivi yale masharti waliotoa elezea kwamba kila mwamuzi amempelekea sanda, lakini tunaona mpaka sasa hivi kweupe, hamna maajabu yoyote, wale wazee weupe kama unga sembe. Kwa hiyo tuambie kama watoto wa Mudi ligi kuu wameiwashinda, waambieni kuna kazi nyingi za kwenda kufanya, waenda kalime vijijini, kuna mashamba na alapanya tu huko. Kwenye mpira wa Tanzania wamwachie Yanga, kwenye michuano ya kimataifa wamwachie Yanga, na ndo mwenye ligi yake. Na leo tarehe 30 nakuja kukamata msimamo wa ligi, mwenye ligi yangu narudi, hawa wote wanarudi kwenye kipindi kaka.
Polo. Bwana wa Singida hawajafungwa mpaka sasa hivi.
Na ndio maana nimekwambia kuanzia sasa hivi kuelekea mpaka jioni, waambieni watoto wa Mudi baada ya kurusha hii clip hii, waambie wa comment na kulike, watuambie Singida yuko bora ama hayuko bora, si ndivyo bwana? Maana tunakwenda kukutana watu ambao tujapoteza ligi kuu, si ndio hivyo? Utofauti ni kwenye msimamo. Mimi niko nafasi ya pili, toto lile Singida Black Star yuko nafasi ya kwanza na nizidi pointi moja. Sasa kabla sijacheza naye kuelekea saa 2:30, watu wa comment pale watuambie Singida Black Star yuko vizuri, ili tutakavyomkanda tano wasije akasema nimemkunguta kibonde. Maana wachelewagi, nikimkunguta mtu tano utasikia kibonde, nikimdufua mtu mmoja utasikia Yanga imeishiwa, si ndio hivyo bwana? Hao watoto Mudi, si ndio unavyozungumzaga kaka? Kwa hiyo watuambie kabisa tunakwenda kukutana wakurungwa tupu. Ila ukurungwa mimi nimemzidi kidogo, yani nimemzidi tena inaweza kaa sana. Sasa nikimdufua kwanza sasa hivi waseme Singida Black Star yuko vizuri, unaona bwana? Ila nitakapomkunguta wasije akabadilisha kauli wakasema Yanga yapiga kibonde, kwa sababu sasa hivi kuna tetesi zinaendelea. Watoto mmoja wanakuambia wanakwenda kukutana Yanga A na Yanga B. Unaona watoto wa Mudi sasa. Kwa hiyo ina maana wanatafuta pa kuongelea saa 4 usiku kwamba tunaona Yanga kashinda, wamekwenda kukutana tawi la kwao. Mimi niwaambie Tanzania hii sina timu ambayo inaitwa Singida Black Star. Tawi langu lilikuwaga ni moja, ilikuwa Toto Africa ya Mwanza. Sasa hivi sijui haijulikani iko wapi, mabonde kuinama huko. Lakini hawa wengine wote wanakuja kuutafuta kama unavyoona huyu Singida Black Star labda safari hii namuona kwenye nafasi ya pili anakwenda kukaa. Alafu Azam nafasi ya tatu, Toto la Mudi ya 7 na 8 huko. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mimi ni mkurungwa kwelikweli katika nchi hii. Na ndio maana kila ilipo Yanga mimi lazima niwepo ili nishuhudie ninavyomdufua mtu, afu nasikia jioni wazee wameitana nao wanataka kuhama. Kama unavyoona wazee wale watoto wa Mudi wameitana na wanataka kuhama, na tunasema wahame. Hapo na hapo Burundi waliposema nahama kwenda kuhamia kwenda kucheza ligi, naona ni karibu waende mpaka Ufaransa huko. Hii Yanga na wenyewe unataka magoli ya penalti au si magoli ya netball hayo kaka? Piga long rangers. Tena mtoto wa Mudi akaendelea kuchonga kwenye mechi ambao mimi nikiwa mwenyeji kwa timu ile mbovu, mimi sihitaji hata maandalizi. Tena ile ni hata nikaweka mawani ambao nisiwaone hivi bado na wakanda vile kwa timu ile mbovu kaka. Sasa hivi kuna taarifa ameshaizagaza watoto wa Mudi, wanakombea wanasema wanakwenda kumchukua Pacome Zoa.
Nimeona zinaenea.
Wale unajua wale watoto
Wamezungumza naye inavyosemekana.
wana hela, yani shida sio kuzungumza. Baba, dirisha kubwa ili hapa ili kabla halijafungwa, wakati usajili unaendelea, wakati hamna ligi, usajili unaendelea. Kuna mtu alimvalisha mpaka ana jezi Aziz Ki. Waulize sasa hivi ile jezi ambayo ulikuwa umemvalisha Aziz Ki, je, anachezea wapi? Kwa hiyo watoto wa Mudi waache kujifariji. Na hawa wanataka watu wameamua kutuchokonoa sisi. Unajua tunavyokutana na timu ambayo unaona kidogo ina changamoto kwenye ligi kuu, huwa zinakuja taarifa ambayo inaweza kukutoa mchezoni kwamba usifikirie mechi husika, unafikiria mtu fulani. Kwenye mechi ambayo tulikutana na Funga Madishi Azam, ilibukaga habari ya Faisali. Tulivyomkanda Azam tukawaita wale wanasema namtaka Faisali. Baada ya biashara yao nani, baada ya kuona tumemkanda Azam, biashara ikafa ya Faisali. Kwa hiyo hata wenyewe wameangalia kuna mechi muhimu leo ambao ni mtu ambaye hajafungwa, alafu tarehe 2 tunakwenda kukutana na Azam FC kwa wafunga madishi. Sasa wanaamua sasa kuzileta habari za Pacome Pacome ili sisi tusifikirie habari ya mchezo husika, tumfikirie Pacome. Pacome bado yupo sana. Mashabiki wa Yanga nimwambie, mchezaji akiwa ndani ya klabu ya Yanga, yani ukimwona mpaka anaenda kwa watoto wa Mudi, Yanga wenyewe wameshamwacha. Lakini viongozi kama wanamhitaji bado wanamhitaji mchezaji, mtoto wa Mudi hata aje agaregare kwenye kibaraza. Hatoki ngo. Babu, naongea na Mpenja TV hapa. Niko New Amani Zanzibar, nimekuja kumkunguta Singida Black Star naipiga kelele. Watoto wa Mudi hawezi kuniloga kiburi shani kabizigi tena. Nimekata mawimbi, ameshindwa kuniloga. Kwa hiki kibuyu niendelee kujinafasi kwamba hii iko kama jacket proof. Sawa babu, sawa babu. Nitarudi salama, sawa. Sawa mwende gonga. Haya, naongea na Mpenja TV. Nilikuwa naongea na goli ngapi sasa? Tano. Tano ngapi? 5-0. Sawa babu. Tunakwenda kumrudisha kwenye kipi Mbiga. Are. Tayari unaona babu kashaniambia tayari.
Ya Kigoma haya babu haya.
Tayari babu tayari kashana.
Ya Kigoma sisi tuambia nini?
Ndio maana nimekuambia bwana Mpenja, kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4 saa 5 huko. Njoo unikute kule, nitakuwa napepea kama kumbe kumbe. Nishamning'iniza Singida Black Star napiga kelele kwenye msimu wa ligi. Yule Basanja nimemsikiliza yule msemaji wao yule. Anasema yeye, anasema pale juu hakuna mtu wa kumshusha. Alafu akaenda mbali zaidi, anasema eti mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga na wachezaji wanasema tusije na nini na matokeo mfukoni. Sasa namwambia huyu msemaji wa Black Star huyu kwamba sio matokeo mfukoni, mfukoni mbali, mimi nao mkononi, mechi imeisha hii. Tena nimwambie huyo Basanja pamoja na uongozi mzima wa Black Star, waambieni kuelekea mechi hii. Sasa hivi saa 10 mpaka saa 2, waambie apige sefi za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi. Vinginevyo baba, msimamo wa ligi utakuwa unausingia. Waambie wapige sefi za mwisho mwisho na kwenda kumrudisha kwenye kipi Mbiga na za komba makoti pamoja na kombe la Golden Leaf pale TFF kaka. Hii ndiyo Yanga, inakuachaje Yanga hii? Yanga unaifungaje wewe kaka?
Nakubali.
Hii ndiyo Yanga pia inome pia Yanga ndo kudunua moja afu unabweka mji mzima wewe. Hii ndiyo Yanga. Tumekuja Zanzibar, tumekuja kuweka historia. Heshima lazima iwepo mjini. Ligi kuu lazima ijitenge watoto wale kule wakubwa au huku, na tuwezi kuishi katika nchi kama Kambale baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani.
Haiwezekani.
Acha nije nimdufue nimshushe kwenye msimamo wa ligi kaka.
Bwana Mashaka, mimi nimekupata vizuri.
Hey.
Muda wa magetu unakaribia.
Yani mimi naondoka tena kwenda kumning'iniza huyu anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi, alohama uwanja wake wa huko Mabonde kuinama huko wapi Singida, amenileta nyumbani.
Ka enjoy.
Hiki chumba sisi tunakijua cha kwetu sasa. Mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Bana, wewe ni Mashaka Kapinga, miongoni mwa mashabiki maarufu na wanachama wa Young Africans ambao nimezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mwenyeji ni Singida Black Stars, mgeni ni Young Africans kwenye dimba hili la Amaan Complex hapa visiwani Zanzibar. Sina la ziada, naitwa Diego, picha na Calvin Trend, Mpenja TV tunazungumza michezo. Tena kwa heri.